Nam, ni siku ya kihistoria kwa taifa la Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ambapo siku ya kesho Ijumaa, mnyama mkali, mnyama wa mwituni akitokea katika mitaa ya Msimbazi anaenda kucheza mechi dhidi ya Al Ahly Mafarao kutoka pale nchini Misri. Ni siku ya kihistoria kweli kweli, ambapo michuano hii mipya ya African Football League inafunguliwa katika jiji hili la Dar es Salaam. Fursa kwa wengi na fursa kwa mataifa mbalimbali kuja kuitazama Simba, ambapo wageni mbalimbali wakubwa katika anga za soka watafika kunako uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyokuwa ada yangu, mimi Azonto Presenter TZ nipo mtaani kuongea na wadau wa soka kuelekea katika mtanange huo. Naam, nipo na wadau wa soka kutoka pande zote mbili, nikiwa na maana katika mtaa ule wa Msimbazi ambako ndo anapatikana mnyama mkali, mnyama wa mwituni Simba Sports Club, na pale mtaa wa Jangwani Young Africans, ambapo kwa kina wanaenda kuzungumzia gemu ya kesho. Kama tumekwisha kushuhudia michezo kadhaa kunako ligi kuu soka Tanzania bara, Simba akifanya yake na Young Africans akifanya yake, lakini pia kuendana na mchezo kesho wa Simba dhidi ya Al Ahly, lakini kunako klabu bingwa Afrika Young Africans pia ataenda kukutana na Al Ahly. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kweli kweli kwa timu hizi mbili kwenda kuzishuhudia nani atakuwa mbabe wa Al Ahly. Karibu katika dakika zote ambazo nitakuwa nawe hapa kuchambua kabumbu kwa kina kuelekea katika mechi hiyo kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Naam, karibu bwana, unaitwa nani na upi mchango wako kuelekea katika mechi ya kesho Simba dhidi ya Al Ahly, na pia utaji unazi wako kwamba ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina naitwa Shabani na ni mnazi wa Simba kindakindaki. Japo wengine tunapenda kuangalia mpira hadi kwa kutumia jicho la tatu, sio kishabiki. Kwa sababu kama unavyoiona Simba yetu hadi saizi tukiingia kwenye ligi ya ndani tunaongoza ligi, alafu hatujapoteza mechi yoyote. Na japo kocha wetu alikutana na vipengele vingi, lakini anashinda na tunaamini hadi mechi ya Waarabu ya kesho Ijumaa atashinda tena, tutashinda kwa ushindi wa kishindo. Kwa sababu hatuchezi na Al Ahly peke yake. Unaona mechi ya kesho tunacheza na timu mbili. Tunacheza na Yanga, alafu kwa nje ya uwanja tunacheza na Yanga.
Ndani ya uwanja
Ndani ya uwanja tunacheza na Al Ahly. Unaona?
Umesema kocha Robertinho Oliveira amekumbwa na madhila mbalimbali kunako mechi kadhaa za ligi kuu soka Tanzania bara. Kesho anakwenda kukutana na professional wa soka barani Afrika, Misri Al Ahly. Unazungumziaje kuelekea mechi ya kesho? Itakuwa njia sahihi ama kipimo sahihi kwa klabu ya Simba?
Kwa ujumla naweza nikasema mpaka sasa hivi Al Ahly sio mtu ambaye wa kutupimisha tena, kwa sababu sio mara ya kwanza huaga tunacheza naye. Unaona, mimi naamini kesho ni mwendelezo wa kumuonyesha Al Ahly kwamba Simba ni nani na ana uwezo gani na anataka kufanya nini. Simba ndo klabu pekee Tanzania iliyoanza kufanya mapinduzi kwenye ngazi za kimataifa mpaka kufikia hatua ya Afrika Mashariki kama unakumbuka. Simba hadi leo hii tena hatushangai kufuzu kwenye klabu bingwa ya Afrika. Hatushangai kuchaguliwa, unaona, kwenye kategori yoyote ambayo itawakilisha taifa na ukanda. Hatushangai. Japo wenzetu wanaofosi wa upande wa pili wanafosi tufanane, sipendi kuwatumia sana kwamba nawaponda, hapana. Hii ni furaha yetu bwana. Wana Simba nashangaa na wao wanacheza.
Naam.
Wanapigiwa ngoma wanacheza. Ila Simba naamini kesho tunatoboa na tutatoboa kwa kishindo kutokana na aina ya uchezaji wetu na jinsi tulivyojiandaa, maandalizi jinsi yalivyo. Naiamini Simba, sioni pengo lolote. Sioni pengo lolote japo wanasema Inonga kaumia hivi na hivi. Hapana, sisi tunacheza kwa kutumia spirit.
Naam.
Sio.
Michuano hii ni michuano ya kihistoria hasa ukizingatia kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tukiangalia Simba Sports Club ni klabu yenye ushawishi mkubwa sana. Na pia sambamba na hilo tutaenda kupokea viongozi wakubwa kunako soka. Wewe kama mpenzi wa klabu ya Simba Sports Club unawaambia nini mashabiki wenzako kuelekea siku ya kesho ambao ni siku ya sikukuu kwa Afrika Mashariki na Tanzania, hususan katika jiji la Dar es Salaam?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu kaifanya siku imekuwa muhimu zaidi. Kutokana na siku ya Ijumaa kwa waumini wa dini ya Kiislamu, na Waarabu nao pia ni waumini wa dini ya Kiislamu, alafu pia na ugeni uliokuja. Nikiwa kama mshabiki wa Simba kindakindaki najiona ni mmojawapo mtu mwenye bahati kushabikia timu ambayo kusema ukweli inafanya vizuri kwa sasa.
Naam.
Unaona, na pia tunaenda kupokea viongozi wakubwa wanakuja kuiangalia Simba anavyofungua mashindano makubwa.
Sitaki yani naweza nisizungumzie vitu vingine vya nje.
Umezidiwa na furaha.
Kwa sababu nitaizungumzia Simba kwa sababu nimezidiwa na furaha. Alafu na pia natamani kuongea vitu vingi zaidi. Unaona, kutokana na jinsi Simba tulivyokuwa na furaha, jinsi tulivyojiandaa na tunavyoichukulia mechi, na viongozi wa jinsi watakavyoingia, wasanii wakubwa, maandalizi ya uwanja. Nafikiri hata mwenyewe ndugu mtangazaji utakuwa umeona na umeshuhudia kwa jinsi taifa lenyewe peke yake lilivyoshawishika. Ni Simba peke yake ambaye imeweza kuishawishi serikali ikaingia wakaisapoti. Wakaisapoti Wizara ya Michezo kwa kuingia miguu yote, kwa kuingiza miguu yote miwili.
Tuishie hapo hapo katika miguu yote miwili. Twende kwa mwenzetu mwingine hapa. Majina yako tafadhali.
Jina naitwa Karim Musa.
Karim, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Young African.
Young Africans. Tumeweza kumshuhudia shabiki wa Simba Sports Club. Ni mitaa miwili tu, ambapo ni mtaa wa Msimbazi na mtaa wa Jangwani. Wewe kama mwana Jangwani pale unazungumziaje mechi ya kesho Simba dhidi ya Al Ahly?
Mechi ya kesho dhidi ya Simba na Al Ahly itakuwa ni ngumu kulingana na ukubwa wa timu yenyewe ya Al Ahly. Lakini kutokana na mchezo jinsi unavyokuwa mkubwa, unapokutana na mtu mkubwa na wewe pia utakuwa mkubwa kulingana na uchezaji wa mpira. Kwa hiyo kwa kesho sina mashaka zaidi ya Simba kwamba anaweza asifanye chochote. Akiwaheshimu Al Ahly anaweza akawapiga goli au anaweza wakatoka sare. Kimpira huwa naongea hivyo.
Slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu, na ukiangalia ubora wa kikosi cha Simba, ijapokuwa ni mwana Yanga kindakindaki, lakini kesho Simba Sports Club inakwenda kutambulisha ama kuwakilisha taifa la Tanzania. Unaonaje, sura gani kesho Simba inaenda kuibadilisha Tanzania katika ugani wa soka?
Slogan ya mpira katika uwanja wa Mkapa ya Simba kwamba hatoki mtu. Hii ni dakika 90 kwa sababu ni timu zote zinaenda kucheza. Kwa hiyo baada ya dakika 90 ndio watu tunaangalia kwamba je, aliyefanya vizuri atapata magoli na asiyefanya vizuri hatapata magoli. Hivyo Simba tunampa asilimia kubwa dhidi ya Waarabu.
Naam, katika michuano ya klabu bingwa Young Africans upande wa pili pia watakwenda kukutana na Al Ahly. Je, mechi ya Simba itakuwa ni kigezo cha kuiangalia Al Ahly namna wanavyocheza?
Mechi ya Simba haitokuwa kigezo kwa kuiangalia Al Ahly. Mfumo wanaokuja nao Al Ahly huwezi ukajua, wanaweza wakacheza mechi kwa wachezaji wao wote au wanaweza wasilete wachezaji wao wote. Kwa hiyo sio kipimo cha kuangalia Al Ahly kwamba Yanga akiangalia Al Ahly kwa siku ya kesho ndio atapata kipimo cha kucheza na Al Ahly. Hapana.
Unapozungumzia kwamba Al Ahly huenda wakaleta wachezaji ambao huenda sio kikosi kizima, unamaanisha nini? Ni kana kwamba Al Ahly wanaimhofia Young Africans?
Al Ahly sio kwamba anaihofia Young African, yaani kutokana na ukubwa wa timu jinsi ilivyo, huwezi ukaifananisha kwamba tunaweza tukawa sawa nao. Lazima kutakuwa na utofauti tu. Na unaweza ukaibeza timu yenyewe ukasema la Young African haiwezi kafanya lolote, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza ukateteleka na yeye vile vile akafungwa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naiheshimu Al Ahly.
Simba mwakilishi wa taifa hili la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, ikiwa ni klabu pekee ambayo imeweza kufanya makubwa katika ugaa wa soka, kesho inakwenda kuliwakilisha taifa. Ipi ni karata yako kuelekea kunako mechi ya kesho, mechi kubwa kweli kweli?
Karata yangu kwa kesho katika mechi kubwa kama hii, si kwamba tu tunaiangalia michuano hii kwa sababu ya Simba. Hapana, pia tunawaheshimu Simba. Baada ya kuwa katika mafanikio haya makubwa, ndio maana tunaona wageni wengi na timu nyingine zinakuja katika Afrika kucheza nini? Kucheza mpira. Kwa hiyo kote kwa yote, baadhi ya timu zetu ikiwa Yanga, Simba, zote ni kwa pamoja. Wanapokuja wageni na mechi kubwa kama hiyo, basi na sisi tunafarijika.
Naam, moja kwa moja hapo katika pointi yako ya msingi ni kwamba timu kubwa yoyote ambayo inatoka nje ya bara hili la ama ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ikija ikicheza hapa na timu yoyote ile ya Tanzania, ni moja kwa moja mashabiki waungane kuishabikia timu ya Tanzania.
Mimi naomba hivyo tuwe pamoja kuishabikia timu zetu za Tanzania, sio tushabikie timu za wenzetu zinapotoka huko tuje tubadilike tuseme tushangilie wageni badala wa Tanzania. Kwanza utaifa kwetu, mengine yanakuja baadaye.
Lakini kwa nini upinzani? Naam.
Ataweza?
Utaweza?
Mimi nitaweza.
Kuanzia lini?
Hivi kwanza inawezekana kweli adui yako kampenda?
Sio kweli, sio kweli. Yaani sisi tukiwa kama wana Simba hatuhitaji msaada wote kutoka kwa wanajangwani, hatutaki msaada wote kutoka kwa watu wa Yanga wa rangi ya njano, hatutaki hata kuja kutusapoti, hatutaki. Sisi wenyewe kwanza tunajitosheleza.
Na wewe unaipa asilimia ngapi Simba kesho kushinda?
Asilimia 95 Simba tunashinda, asilimia 5 namwachia Mungu.
Tano unamwachia Mungu. Lakini mpira ni mchezo wa makosa bwana.
Kila kitu ni maandalizi. Mimi naamini kama ulikuwa kweli unafanya mazoezi kwa juhudi na umezamilia, una nia, naamini utapambana na utafanikiwa. Kwa sababu nikiangalia mara zote Mwarabu alivyofika kwa Mkapa na jinsi Simba alivyocheza na Mwarabu jinsi anavyoichukulia hii game, haichukulii kiukawaida kama mara ya kwanza alivyokuwa anakuja.
Anasema Simba inaogopewa kule Misri. Na hataki undugu na wewe.
Huyo bwana hataki undugu na mimi, lakini huyo bwana ni muoga. Hapa ni Tanzania, lazima tupende timu zetu. Sidhani kwamba kesho yeye pale katika uwanja wa Taifa anaposema yeye ataenda kujaza yeye Simba kama Simba. Sio watakao kwenda Simba tu pale. Pale Yanga nao vile vile watajaza.
Lakini mimi hapa labda nizungumzie Simba inaenda kutengeneza historia kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana kila Mtanzania atatamani kwenda kuona ufunguzi kama tunavyo kesho watashuhudia viongozi wakubwa wa soka watakuwepo pale Benjamin Mkapa. Huenda ikawa chagizo hata mashabiki wa Young Africans wakawepo, sio uzalendo.
Hiyo sio chagizo. Kwa vyovyote vile utakapo nani kesho watakuwepo washabiki wa Yanga, Simba watakuwa wamejazana pale, hata kama hawajavaa nguo za Simba. Utakuta wamevaa nguo za nyumbani na watakuwepo pale wanaangalia.
Unalizungumziaje?
Mimi naamini kabisa kama yeye atakuja au Wanajangwani atakuja kushangaa kwa sababu ugeni ni mzito, ulinzi ni mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini licha ya kuangalia burudani kwanza ya ndani, ila kwa mtu yeyote anaanza kuja kwanza kushangaa kwamba tukio kubwa linafanyika. Kwa hiyo yeye aje kuangalia watu wakubwa wanaofanya vitu vikubwa mbele ya wakubwa.
Vikubwa yani.
Unaona? Kwa hiyo aje kujifunza. Yaani asije akasingizia anakuja sijui kuangalia mpira, sijui anakuja hivi. Hapana. Aje na mentality ya kuja kujifunza kila hatua kuanzia anavyoingia pale getini. Aangalie.
Angalia hatua zinazopigwa.
Angalie hatua zinazopigwa.
Na mtuishie hapo hapo, twende kwa mwingine hapa. Brother, mambo vipi?
Shwari inakuwaje?
Kama kawaida niambie.
Fresh, mambo yanasonga.
Mambo yanaenda. Kivuli kimetulia kweli kweli.
Ah, upepo mwingi sana.
Bwana, wewe upande gani wewe?
Mimi mnyama Simba dam dam.
Majina yako au sio?
Naitwa Kiba. Mimi
Asilimia 95 amezitoa Bwana Shaban kuelekea mtarange wa kesho dhidi ya Al Ahly. Wewe unatoa ngapi mwana?
natoa 100.
100 kabisa.
Namaliza.
Oh, mwachie Mungu.
Ah, Mungu ashatujalia, tuko nyumbani basi. Na imani tutashinda mchezo wa kesho kwa sababu Al Ahly kukutana nao karibuni ni mara hata ya tatu au mara ya nne. Huwa tunamfunga kwa Mkapa, huwa asumbui na tutafunga hata kesho.
Kuelekea mechi hii kubwa ya kihistoria ambayo inachezwa katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, wewe ni kitu gani kitakuwa kumbukumbu bora kwako kwa klabu yako ya Simba?
Cha kwanza sisi ni wafunguzi katika ligi ya Super Cup ya Afrika hii. Alafu kutakuwa na viongozi wengi sana wa Afrika mpaka wa Ulaya, umeona, watakuja kushuhudia mechi kama hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi washabiki na wadau inakuwa kama ndo ni mara ya kwanza kuona kama kuna baadhi ya makocha wakubwa watakuja, umeona eh? Kuna marais mbalimbali wa michezo watakuja, umeona. Kwa kwetu inakuwa kama surprise na hatutosahau vitu kama hivyo.
Mtazamaji, usishangae kwa kuona uchache wa Young Africans kuwapo katika benchi hili. Mechi ya kesho ni mechi ya moto kweli kweli, mechi ya kihistoria. Young Africans wenyewe wanasema moto utawaka. Bwana Karim, asilimia 95 zimetolewa, unatoa ngapi?
Mimi natoa 75 kwa Simba.
75. 15 unamwachia nani hizo?
Namwachia Al Merrikh.
Una undugu na hiyo timu?
Sina ndugu nayo.
Anatoa 75.
Anatoa 75. Au si shabiki wa Yanga, kwa hiyo Yanga si tushajua hape.
Wana undugu na Al Merrikh hao jamaa?
Hawana undugu. Al Ahly sio Elimeleki, Al Ahly ashakosea, si umeona pressure hizo.
Pressure hiyo.
Atasema tu, Bado hajasema.
Atasema. Bado hajasema.
Bado hajasema.
Bana anaambia bado hajasema. Naam, siku ya kihistoria, siku kubwa, Watanzania wote wakiwa macho yao yameelekea kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly ni taswira halisia kwa Young Africans kuelekea klabu bingwa ambapo Young Africans yataenda kukutana na Al Ahly. Je, ni kipimo halisia kwa mechi dhidi ya Simba kwa Young Africans? Wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje hili?
Mimi ndugu mtangazaji, kuhusu swala la kipimo kwa Simba nahisi kama sio kitu ambacho tunaweka kwenye malengo yetu.
Ndio.
Sisi tunaenda kushindana na Simba, yani tunaenda kushindana na Al Ahly. Sisi Simba tunaenda kupambana chozi na damu, kwa sababu tushapima, yani tushacheza naye zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ni ashakuwa mpinzani kusema kweli, na tunahitaji tufike stage aliyofikia yeye na pia tuvuke pale yeye alipoishia. Ukiangalia ni bingwa wa kihistoria wa kombe la kimataifa, nikizungumzia Champions League Africa. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye ana kila aina ya sifa, ila unaangalia je, hivi vitu alivifanya mwaka gani na huu ni mwaka gani? Simba sisi kama Simba tumejiandaaje? Tulianza taratibu mpaka leo hii hatimaye tunaanza kuiona dhahabu ikiwa chini, ile inaanza kuonekana.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Young Africans kwamba watasoma asilimia kubwa katika mechi hii dhidi ya Simba na Al Ahly, kwamba watatumia muda mwingi kuangalia Al Ahly ili wasipate shida kunako kuelekea mechi ya klabu bingwa ambapo wataenda kukutana na Al Ahly.
Mimi ninachowashauri watu wa Yanga ni kwamba wasije pale wakasubiri Simba afungwe ili wathibitishe ubora wa Al Ahly. Unaona? Ila wasije wakabweteka kuona Simba anamfunga Al Ahly. Unaona, isije baadaye Simba akashinda akamfunga Al Ahly wakasema hata wao wanaweza. Hapana. Kwanza wenyewe wajue kabisa kwamba wako tofauti kabisa na mnyama. Yaani mnyama hafananishwi na timu yoyote Afrika Mashariki Na kati.
Na kati.
Hilo swala walitambue. Kwa hiyo yeye atakapomfunga Al Ahly, ina maana Simba ana uwezo kuliko Al Ahly, sio Yanga. Unaona?
Bwana, umesikia dongo hilo.
Nimelisikia.
Sasa Young Africans kuna kwamba mnaenda kesho uwanjani kwa asilimia nyingi, bila shaka mtaenda kuangalia Al Ahly kwa kina, mtaenda pia kuangalia ufunguzi wa kihistoria hapa Tanzania ukifanyika. Young Africans dhidi ya Al Ahly ambapo mtakutana nao kunako klabu bingwa. Wewe kama shabiki sasa wa Young Africans, huoni kwamba Gamondi atakuwa ametegea macho kwelikweli kuelekea mechi ya kesho kuangalia Al Ahly, licha ya kuangalia kunako mitandao mbalimbali ya YouTube namna wanavyocheza, kesho ataweza kuishuhudia kwa wazi? Hii uishukuru Simba kwa kuletea Al Ahly hapa hapa.
Mimi nafikiri kesho ujio wa Al Ahly sio kwamba kocha wetu Gamondi ataenda kukaa pale aangalie zaidi ya Al Ahly.
Ataangalia bwana.
Sawa, ataangalia, lakini sio kwamba atajichukulia ndio mechi ya kesho tu kuiangalia Al Ahly.
Lakini mara nyingi mifumo inakuwa ni ile ile, haibadiliki.
Sawa, kubadilika haibadiliki, lakini yeye anaendelea na mazoezi na wachezaji wake.
Lakini lazima tukubali kesho atakuwepo. Na au asipokuwepo uwanjani ataangalia mpira.
Siwezi nikajua kwamba hata kuwepo au atakuwepo. Anaweza akawepo kwa sababu ule ni mpira na yote anakaribishwa kuja kuangalia. Atakuja ataangalia, lakini asilimia zote yeye zitakuwa kwenye mazoezi na wachezaji wake.
Lakini shabiki wa Simba Bwana Shaban hapa amesema mjifunze kutoka kwa Simba bwana.
Sawa, Pamoja na kujifunza kutoka kwa Simba, na yeye ameanzia huko huko chini.
Umepata somo.
Hapo alipoanzia na sisi tumeanzia hapo, na sisi sasa hivi tuko kwenye stage nyingine.
Gari imewaka.
Sisi tutafika huko huko anakosema. Na sisi tunapambana vibaya sana tufike tuje
Historia lazima iandikwe kama alivyokwisha kusema hapo awali. Na Young Africans hilo wanapaswa walielewe kwa kiasi gani.
Young Africans wanatakiwa kwanza waelewe tena waelewe, wajue kwamba wanachotakiwa kuelewa ni kitu ambacho wanaenda kukifanya mbeleni. Kwa sababu huwezi kufanya mtihani bila hata kuelewa, kusema ukweli. Unaona, lazima uelewe kwanza ndipo ukafanye ndio ufaulu. Washabiki wa Yanga mara nyingi sana wamekuwa wakiforce kufanana na Simba. Unaona, mara nyingi sana, lakini wanashindwa. Na wanashindwa wapi? Kwa maneno wanaweza wakashindana na wana Simba, lakini kivitendo kienda kama uwanjani, kusema ukweli wanachoka. Wanachoka, wanawahi kuchoka mapema.
Wanawahi kuchoka mapema. Ukiangalia timu yao jinsi ilivyo na makando kando nini, hawana mfumo rasmi ambao unaeleweka sawa. Leo hii wanayanga walivyofika fainali walienda Ikulu wakala ubwabwa, pilau, maandazi nini, wakashiba, wakajiona kama lile ndo kombe lenyewe ambalo wao wanajivunia mpaka leo.
Ile kombe la shirikisho bila
Lile kombe la shirikisho. Lakini sisi ukubwa wetu kwamba taifa siku tunafungua sasa, yani kama taifa na Afrika nzima, unaona tunafungua ligi kubwa mbele za watu watazamaji, kwa sababu vyombo vya uchunguzi wamesema watazamaji wanaweza wakafikia zaidi kama bilioni 1 hivi dunia nzima, wanaweza wakafuatilia mchezo wa Simba na Al Ahly.
All over the world au sio bwana?
Unaona, kwa hiyo ndio jinsi gani maandalizi yalivyofanyika kuanzia ukiangalia uwanja kwa ajili ya kucheza Simba na Al Ahly. Uwanja umestopishwa karibia miezi ni takriban 6 hivi. 6 plus, sina uhakika sana. Lakini uwanja ulistopishwa kwa ajili ya Simba, na Simba na yeye akatoa mchango wake. Hatujasikia mchango wa Yanga, hatujaona mchango wa Yanga, ila huyo huyo Yanga Al Ahly ameshakuja mjini. Unaona, ameshakuja mjini.
Ameshaingia.
Na ndio wa kwanza kumpokea Yanga. Yanga anaenda kuwapokea Yanga, yani Yanga
Sasa uzalendo unataka wa nini bwana?
Uzalendo
Wewe uzalendo unataka wa nini wakati umempokea Al Ahly?
Mimi mtani wangu ni mshamba sana. Napenda nimponde kidogo kwa sababu anaposema mimi nimekuja kumpokea Al Ahly, hajawahi kuniona naenda kumpokea Al Ahly.
Njoo bwana mwana Yanga, njoo, njoo.
Bali mimi naenda kuiangalia Al Ahly.
Alimpokea hajampokea?
Alimpokea, atasema sasa.
kawapokea.
Anasema bwana ulimpokea bwana.
Hiyo aliona yeye, lakini sio mimi.
Wewe hujaiona kabisa. Kwa hiyo una ndugu na Al Ahly.
Hapana, hakuna. Mimi sina ndugu kabisa.
Wewe unasema kwamba umeangalia, unaweza kuangalia sehemu mbalimbali, unaweza kuangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, lakini wanazungumzia swala la mapokezi airport, kwamba jana mnahusishwa kwamba mlienda kuwapokea.
Ni uongo. Yeye ana asilimia ngapi za kuona Yanga ilienda kumpokea Al Ahly?
Anauliza kwa asilimia ngapi mliziona au watu wangapi mliona wameenda kwa airport kuwapokea Al Ahly?
Kwani vyombo vya habari hamna? Si tunaona kwenye ma TV wanavyoenda kuwapokea. Kwani watu waone hao? Tunawaona.
Mitandao inaongea.
Inaongea ukweli. Mitandao inaongea ukweli.
Mi bwana mkubwa mzee wa Jangwani, mimi nachomshauri ni kwamba yani huo urafiki anaotaka yeye wakuja kuishangilia Simba sisi hatutaki.
Unasikia huko watu hawataki shobo.
Ataijua mwenyewe, lakini mimi kesho nitaingia uwanjani nikaangalie mpira.
Yeye kama anakuja aje pale kushangaa ugeni marais 6, takriban marais 6. Nchi gani?
Hii ni heshima hii.
Ligi gani ishawahi kufunguliwa kwa staili?
Anauliza huko.
Mimi siji kushangaa pale, nakuja kuangalia mpira.
Unaangalia mpira.
Ndio.
Anasema kesho anakuja kuangalia mpira aje kushangaa.
Mpira ambao yeye hatoweza kuufikia. Yani ni sawa sawa na mtoto wa chekechea anaenda kuangalia mtihani wa darasa la 7. Yani mtoto wa chekechea anaenda kuangalia mtihani wa darasa la 7. Nini sasa wakati sio saizi yako?
Mimi nafikiri mpira ule unachezwa kwa miguu na watu wanaenda kuchezea nani mpira kwa miguu pale. Kwa hiyo anayefanya vizuri ndio anayeshinda, anayefanya vibaya ndio anayefanya nini, anayepigwa magoli.
Anaishi. Unasikia?
Sasa nataka nimuulize mshabiki wa Jangwani. Kesho Simba ujue nembo, ujue jezi za Simba ni rangi ya rangi nyekundu na nyeupe. Halafu jezi za Al Ahly ni rangi nyekundu na nyeupe. Je, yeye atavaa jezi gani?
Sikiliza huko.
Sivai jezi ya aina yoyote, naingia kama nilivyo.
Anasema havai kitu chochote.
Huyu atavaa Mtibwa huyu. Atavaa Mtibwa huyu. Atavaa Mtibwa.
Sasa si uzalendo pia hata huo.
Si hatumtaki. Yaani kesho achague kabisa. Tena leo tumpe, hata yale tumpe avae leo.
Sikiliza huko.
Kwa sababu kakataa uzalendo siwezi nikavaa nguo yake.
Uwezo kuvaa nguo yake.
Kuona hapana.
Mtibwa
Naenda hivyo hivyo nilivyo na nguo yangu kama kawaida za nyumbani.
nguo gani sasa? Anaenda na za nyumbani kesho.
Avae za uwanjani, za nyumbani hatutaki.
Sasa yeye anasema mzalendo kwa nini asivae jezi ya Simba?
Kama unataka
Yeye anasema mzalendo kwa nini asivae jezi ya Simba?
basi mimi navaa jezi ya Yanga kesho.
Tunataka avae ya Simba. Tena ikiwezekana hata leo tumchukulie tumveshe hapo ili kesho na tukamlipia tiketi.
Vijana wana adabu hawa.
Haiwezekani, fimbo zitapigwa mpaka kesho.
Uzalendo kwanza, Young Africans wakiwa wanalazimisha uzalendo kwa Simba Sports Club. Naam, mechi ya kesho ni mechi ya kuonyesha taswira kubwa kwa taifa la Tanzania. Simba kama Simba anakiwasha kesho. Uzalendo utakaa pale pale ama uzalendo utawashinda Young Africans? Hilo tutaenda kulishuhudia kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wamesema hapa mashabiki wamvesha Al Ahly au wavae Mtibwa bwana.
Huyu tumveshe jezi yoyote nyekundu kwa sababu Al Ahly ile hataki kujionyesha. Kwa hiyo sisi tutamtafutia hata tambala la deki ila lenye rangi nyekundu au nyeupe avae, asije akajisikia vibaya.
Huyu nataka tumvishe jezi ya nani ya Waarabu huyu, ili tukiwafunga Waarabu na yeye tumemfunga.
Au avae El Merreikh ile, maana anaipenda kweli kweli.
Inatakiwa avae El Merreikh ili tukimfunga Mwarabu na yeye tumemfunga.
Sikia huko.
Mimi navaa jezi ya Yanga.
Sasa uone kama itakuletea shida, utakaa jukwaa gani?
Nitakaa pale pale katikati wa mashabiki wa Simba.
Bwana, mimi alizungumzia swala la uzalendo. Uzalendo wake ni upi mpaka hapo alipofikia hadi sasa?
Huyu ni mnafiki. Ni mnafiki huyu, ana uzalendo wala nini?
Mnafiki huyu.
Kwa sababu ana uzalendo kwa sababu angekuwa ni mzalendo angevaa hata jezi hata ya Simba au angevaa hata jezi ya Waarabu halali.
Ana uzalendo.
Tukiwafunga Waarabu na yeye tumemfunga.
Hapo aonyeshe kabisa usaliti moja kwa moja.
Bora aonyeshe hata usaliti moja moja, avae hata jezi ya Al Ahly kuliko kwenda na jezi ya Yanga. Kwa hiyo huyu sio nani? Yaani ni mamluki.
Mamluki aeleweke eleweke yani.
Inabidi iwe hivyo kwa sababu wao wamekataa ushirikiano. Kwa hiyo inabidi turudi kule kule. Wao wavae kivyao na sisi tuvae za kwetu.
Lakini ni mechi ya Simba na Al Ahly.
Mimi kwangu
Hiyo itakuwa mechi ya Simba na Al Ahly, lakini jezi navaa ile ya Yanga.
mimi kwanza nampa pole. Nampa pole mwana Yanga kwa sababu amejitoa kimasomaso, yuko peke yake, yuko peke yake, wenzake wote wamekimbia huu mziki.
Dakika moja.
Yaani huu mziki wanajangwani wamekimbia kwamba kesho waona aibu. Hawezi kuzungumzia ile mechi kwa sababu wao haiwahusu. Wamekimbia, wanaogopa, wanaongelea pembeni. Wewe ndugu mtangazaji umekuja hapa, mwana Yanga umempata mmoja tena wenyewe alitaka kukurupuka, tukamwambia bwana tumalize ubishi hapa.
Wamekimbia.
Vipi? Wenzako wako wapi? Atuambie wenzake wako wapi?
Wenzako wako wapi?
Hakuna mwenzangu hapa, niko peke yangu.
Lakini katika yote hayo Director West hapo unaweza ukatupeleka kwa moja kijana ambaye ni shabiki wa Young Africans. Huenda akamsaidia mzee wetu kwa kiasi fulani hapa. Hebu tuwe tukaone, bwana namna dakika moja tu bwana, shehe. Dakika moja shehe. Mambo vipi?
Safi safi.
Naitwa nani mwanangu?
Naitwa Yusuf.
Naam, unaweza ukasogea mbele kidogo.
Okay.
Naam. Mechi ya Young Africa, mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly kesho, unaipa karata gani? Dume jike?
Mpira unajua utokea. Lakini Simba hivi karibuni walikuwa hawana mpira ni ambao Simba type kwa football ambayo tumeizoea. Kipindi kile Simba akifika hatua robo finali alikuwa anacheza mpira mzuri, lakini kipindi cha sasa hivi kidogo Simba sio ile tulioizoea.
Ndio anasema papatu papatu.
Papa papa ya.
Kwanza nimesahau kusema hapo, wewe shabiki wa timu gani?
Mi Young Africans.
Kama alivyosikia pale ngaona ni kufuata msaidie mzee.
Young Africans, yeah.
Amesakamwa hapa, amesema atavaa jezi kesho, atavaa nguo za nyumbani kesho.
Ni yeye chaguo lake, huwezi kumchagulia mtu nini cha kuvaa. Ushabiki sio lazima uvae jezi.
Ushabiki uko moyoni.
Uko moyoni, yeah.
Kesho kama kesho ni ufunguzi wa michuano mikubwa hapa barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati. Simba Sports Club inaenda kucheza dhidi ya Al Ahly. Kwa maono yako, kwa mechi ya kesho Simba dhidi ya Al Ahly, unatoa nafasi kubwa kwa nani?
Asilimia kubwa mimi nitatoa kwa Al Ahly kutokana na Simba hata mechi za hapa nyumbani tumeziona. Simba ilikuwa inapapatua sana baadhi ya mechi zake, haichezi mpira ambao tukajua pengine Simba wanakuja na system gani ya mpira. Yaani haieleweki, bado wanajitafuta. Japokuwa na kikosi kipana, lakini bado Simba ilikuwa sio Simba yetu tulioizoea ambayo ina muunganiko mzuri, inacheza mpira wa attacking, mpira wa kasi. Sasa hivi kidogo hatuuoni Simba.
Wewe kama mwana Yanga nadhani kwa kiasi fulani ni mwana michezo na unaangalia mechi mbalimbali.
Yeah.
Upande wa katikati wa klabu ya Simba ambao umekuwa ni maulizo ya watu wengi na kila shabiki ambao unakutana naye, ukimwambia upande wa katikati akae nani, uwaga wanapata kigugumizi. Yupo Fabrice Ngoma MT, yupo Mzamiru Yasin, yupo Sadi nani Kanouté. We ukiangalia Simba inatulia akiwepo nani katikati ya uwanja bana?
Mimi naona Mzamiru.
Mzamiru Yasin.
Yeah, Mzamiru. Niangalia baadhi ya mechi ya Simba nimeona Mzamiru kidogo Simba inakuwa inatulia anapokuwepo pale katikati. Pengine na Ngoma kwa kiasi fulani, japokuwa na mpira wa taratibu, lakini lao inaona kidogo na utulivu pale katikati.
Na kwa kumalizia, unatoa asilimia ngapi ya mechi ya kesho Simba dhidi ya Al Ahly, nafasi ya ushindi kwa timu ya nyumbani?
Kama asilimia 30 hivi.
Umeua mwanangu, shukrani kwa timu yako.
Hamna noma.
Poa poa. Bwana, ndo hivyo tena, mzee amesaidiwa hapa na mimi ninarudi hapa kumalizana nao.
Kinagaubaga. Mambo ya moto kweli kweli, 35%, 75%, 95% na 100%. Huyo hajamwachia hata Mungu.
100% anamaliza kila kitu kwa sababu uwanja wa kwetu tunazindua si wenyewe Simba, alafu Simba si wenyewe kama unavyoona tunaongoza ligi, tuna pointi kibao, alafu tumefanya vizuri. Hii mechi itakuwa mechi kama 20 na ngapi hatujafungwa mpaka tunazidi kushinda tu, kila mechi tunashinda. Kwa 100% mimi namaliza kila kitu.
Kijana amekusaidia pale kuzungumza mambo kadhaa kuelekea mechi ya kesho. Nadhani sasa unyonge utakuwa umeshuka kwa kiasi fulani. 75% ulizozitoa, na mimi nikuulize swali, nafasi gani kunako klabu ya Simba unaona ina utata? Je, ni mbele, katikati ama aina ya mfumo wa mipira ambao wanacheza?
Ni aina ya mfumo wa mipira wanaocheza.
Komenti nyingi zimekuwa katika mifumo ya kocha na pia katika nafasi ya katikati ya Simba Sports Club. Wewe unaona tatizo hasa liko wapi? Wachezaji gani hasa ambao wanakuwa wanavurunda mfumo kamili ama soka biriani ambayo tulizoea kwa Simba Sports Club? Tunazungumzia soka, tunazungumzia sayansi ya soka na tunazungumzia kama wapenzi na mashabiki wa soka ambao tunafuatilia kabumbu. Haijalishi itikadi katika hili, tatizo kwa wanasimba unawasaidia, tatizo liko wapi?
Tatizo wana Simba wanataka mpira giliani. Lakini mpira giliani sasa hivi hawauoni. Kwa hiyo huo ni mfumo wa kocha,
Sio kwa wachezaji.
sio kwa wachezaji.
Ama tuseme kikosi kitakuwa kimemzidi.
Wachezaji wote ni bora, kwa hiyo ndio maana naona kocha kidogo kila anayesema mpange huyu anaona ni mweke nani. Kwa hiyo yote anayemuona sasa kidogo amemzidi mwenzake kidogo, inabidi ampange kutokana na ubora wa wachezaji wenyewe.
Na shabiki wa Young Africans amezungumza kwa kutoa ushabiki wake pembeni kabisa. Tumalize kwa wenye timu yao sasa. Tatizo liko wapi? Tumeshuhudia mara nyingi sana miongoni mwa washabiki wa Simba Sports Club wakilalamika kuhusiana na kikosi chao. Sawa wanashinda, lakini mifumo na aina ya mpira ambao wanacheza haifurahishi. Tatizo liko wapi? Tuongee kisoka kuelekea mechi ya kesho, huenda ukasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Kwangu mimi tatizo kwa Simba naona hamna. Labda uelewa tu ambao sisi washabiki wengi tunahitaji kubadilika kutokana na aina ya soka sasa hivi inavyopigwa. Tulikuwa na target nyingi sana tangia tumeingia kwenye mapinduzi ya Simba kimataifa. Walikuwa viongozi wengi, wamebadilishwa watu wengi, lakini tushacheza mpira biriani, tushafanya kila kitu, ila hatujapata vikombe. Unaona? Kwa hiyo kwa mwanasoka yoyote, kama mshabiki wa Simba au asiwe mshabiki wa Simba, unaona mpira una mambo mawili, una kufeli na kufaulu. Unaona? Kufeli maana yake wewe utakuwa huna vikombe. Unaona? Hata ufike fainali mara 100, kama huna kikombe wewe umefeli. Unaona? Kufaulu ni wewe kuwa na vikombe. Wala sio kupiga mpira pasi, wala sio mpira sijui hivi na hivi. Hivyo vingine vyote ni mapambio, ni mbwembwe tu. Unaona? Lakini kiuhalisia sisi tunampa kazi kocha ambaye atatuletea vikombe. Hatumpi kazi kocha ambaye atakuja kutuchezea sijui samba, sijui nini, sijui samba loketo.
Samba lote.
Hatutaki. Tunataka vikombe. Tena ni vikombe vile ambavyo hatujawahi kuvichukua. Unaona, vikombe ambavyo vitatutoa nafasi na kutupeleka sehemu nyingine kabisa. Kwa sababu tuna baada ya hapa, hii ni Super League ya Afrika. Haya, kuna klabu bingwa Afrika. Kuna klabu afu kuna klabu dunia. Tunahitaji huko kote sisi tufike. Hatuwezi kufika kwa kufocus mpira wa biriani, wa pasi sijui wa nini, hapana. Mpira wa mshindi siku zote ni ushindi, ni vikombe. Unaona?
Naam, shabiki huyo wa Simba akitoa mchango wake kwa wale ambao walikuwa wanalalamikia juu ya mpira ambao wanacheza Simba, aina ya mpira ambao umekuwa wafurahishi wengi kama zamani ambavyo Simba walikuwa wakicheza mpira biriani. Twende tukaangalie kwa shabiki mwingine wa Simba Sports Club, nini maoni yake kwa hili kuelekea mechi pia ya kesho, hili huenda likasaidia chochote kwa nyinyi mashabiki na pia kuweza kukava matokeo huenda ambayo yakatokea kesho.
Mimi naona sisemi kwa ubaya, lakini nikiangalia Simba kidogo ina tatizo la namba 6. Yaani namba 6 mnyumbulifu bado hatujampata. Umeona? Na ndio maana ukiangalia baadhi ya mechi tumeruhusu magoli, kila mechi tukicheza tunaruhusu magoli. Mimi naona Simba ni namba 6 tu, ila kwa mechi kubwa kama hii nafikiri kocha Amekaa ameangalia kwenye namba 6 mwanzishe nani katika mechi ya kesho ili kutoa ili tatizo la kuruhusu magoli mara kwa mara, umeona. Lakini timu iko vizuri, wachezaji wako vizuri, wanacheza vizuri kwa ushirikiano mzuri, tunashinda kila mechi, umeona. Lakini tatizo lipo katika namba 6. Kwa namba 6 ndo kuna changamoto kidogo.
Ni maoni ya mashabiki hayo kwa kikosi chao cha Simba Sports Club, ambapo mmoja amesema mashabiki lazima wawe na subira na lazima katika soka pia tutambue kuna kufaulu na kufeli, na mwingine amesema kwamba eneo la katikati huwa ndo ambalo linasumbua. Hayo ni maoni tu, ni dakika 90 ambazo zitatudhihirishia nini ambacho kinaweza kutokea kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Simba dhidi ya Al Ahly African Football League AFL. Mimi ni Azonto ambayo umekuwa nami kwa muda wote ambao nimezungumza hapa na mashabiki wa pande zote mbili, ili hali isikusumbue kichwa sana kwa nini mashabiki wa Young Africans wamekuwa wachache. Hii ni kutokana na joto lililopo kuelekea kunako mchezo huo. Hii ni Ilala Mchikichini ambao leo nimetembelea hapa. Nikutakie wakati mwema na nikuambie tu asante kwa kuwa nami na asante kwa kuendelea kutufuatilia Taifa Jipya TV. Asante na kwa heri.